Mtazamaji bwana, jambo la Pacome Zouzoua kuvunjika mguu katika mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya JKT ni kwamba hili jambo bwana limefika mpaka serikalini, ambapo mmoja kati ya mawaziri ambaye huyu anafahamika kwa jina la Anthony Mavunde, naye pia tunafahamu kwamba kwa namna moja au nyingine ni moja kati ya wadau wa michezo hapa Tanzania, lakini pia vilevile inaonekana wazi kabisa anaipenda sana klabu ya Yanga. So ameposti picha ya Pacome siku ya jana mapema kabisa baada ya tukio hilo kutokea. Kisha bwana Anthony Mavunde akaweka pale ujumbe unaosomeka kwamba wish you a steady recovery, akiwa anamaanisha kwamba anamtakia Pacome steady recovery, yani apate nafuu haraka iwezekanavyo. Lakini pia vile vile bwana, ukiachana na Mheshimiwa Mavunde, vile vile ni kwamba Idi Santos, huyu bwana ni mdogo wake na Diamond Platnumz, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti kupitia ukurasa wake pale, ameweka picha ya Pacome kisha akaweka ujumbe pale chini unaosomeka kwamba pole sana fundi wa soka, jasho lako limetumika kikamilifu katika kuitendea klabu yako ya mpira. Kuitendea haki. Mpira ni mchezo wa dua, ajali muda wowote utokea, ajali muda wowote utokea. Pole sana kaka, upone haraka fundi. Ameandika hivyo Idi Santos, huyu ni mdogo wake Diamond Platnumz. So kiufupi ni kwamba tukio ambalo limemtokea Pacome Zouzoua ni moja kati ya matukio ambayo yamegusa hisia za watu wengi sana huko mitandaoni, hususan wadau wa soka kwa ujumla kwa hiki ambacho kimetokea. So it is what it is. Bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimesikitisha sana watu wengi baada ya Pacome kuvunjika mguu katika mechi ya mwisho kabisa katika kombe kuwania kombe la NBC nchini Tanzania. Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kile ambacho kimemkuta moja kati ya wachezaji bora kabisa wa Tanzania katika ligi za hapa Tanzania bara. Namzungumzia Pacome Zouzoua ambaye yeye bwana ni moja kati ya attacking striker kutoka pande za klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah, so kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumecheki hapa, moja kati ya story ambazo zina trend ni kwamba tumeona wadau mbalimbali wameonyesha jinsi gani ambavyo wameumizwa na kile ambacho kimemkuta mchezaji huyo, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kwamba kila mtu amekuwa akijitokeza kwenda kumpa pole, kumtembelea, kumfariji akiwa yuko hospitalini, maana inafahamika kabisa kwamba Pacome bwana amevunjika mguu wake wa kulia katika mechi ambayo imehappen siku ya jana dhidi ya JKT. So ni kwamba tukio hilo bwana limeripotiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na kile ambacho kimetokea, ambapo moja kwa moja tumepita katika page official page ya Dar es Salaam Young African kuweza kutazama kwamba wana kipi cha kuzungumza kwa mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla nchini Tanzania baada ya tukio hilo ambalo limemkuta mchezaji wao bora kabisa wa klabu ya Yanga. Japokuwa ni kwamba ilikuwa ni siku nzuri kwao kwa kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe la NBC, lakini pia ndo hivyo tena, kipindi cha kwanza kabisa katika mtanange huo ndipo kimegharimu usalama wa Pacome Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika klabu hiyo. Kwa hivyo basi taarifa za awali ambazo tumezipokea kutoka katika klabu ya Yanga ni kwamba Ally Kamwe mwenyewe amelielezea jeraha la Pacome kama ilivyoonekana pale uwanjani, ni kwamba jeraha kweli alikuwa zuri na Ally Kamwe hajaamua kulizungumzia kiundani zaidi, lakini amewapa tu taarifa mashabiki na wadau mbalimbali kwamba Pacome baada ya kutoka pale uwanjani moja kwa moja alipelekwa hospitalini kwa msaada wa ambulance. Yaani ilikuwa ni mbio mbio kumwaisha hospitalini na alipelekwa moja kwa moja katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam.
Kwa ajili ya kumpatia matibabu haraka iwezekanavyo. Na of course mwenyewe pia Ally Kamwe amedai kwamba madaktari bingwa, jopo la madaktari bingwa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan wakiwa wameshirikiana na madaktari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameshirikiana vyema na wamejadili. Kwanza kabisa baada tu ya Pacome kufikishwa hospitalini hapo, ni kwamba wakaamua kwamba kinachotakiwa kufanyika kwa mchezaji huyo ni kwamba kwa jeraha lile litakiwa afanyiwe operation haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Pacome bwana amepewa huduma bora kabisa kutoka katika hospitali hiyo ya Aga Khan, na unaambiwa kwamba majira ya saa 8 usiku siku ya jana ni kwamba tayari ilikuwa Pacome ameshafanyiwa operation na alikuwa akiendelea vizuri. Operation imekamilika kwa mafanikio ya 100%. Hivyo madaktari bwana wameshauri kwamba kwa sasa hivi atakuwa yuko chini ya uangalizi wa karibu kwa muda wa wiki 6. Yaani ni kwamba Pacome bwana katika suala zima la kuangaliwa afya yake kwa ujumla baada ya kupata ajali ile ya kuvunjika mguu wa kulia, ni kwamba baada ya kufanywa operation ni kwamba madaktari wamesema kwamba ndani ya wiki 6 watakuwa wapo naye katika uangalizi wa hali ya juu ili waweze kuona kwamba atakuwa anaendeleaje. Na moja kwa moja uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wametangaza kwamba baada ya wiki 6 hizo, yani mwezi mmoja na wiki 2, kama mwezi mmoja na nusu, ni kwamba watatoa taarifa rasmi kwamba Pacome atakuwa nje ya uwanja kwa siku ngapi kwa ajili ya recovery kabla hajaendelea kucheza mpira katika klabu hiyo. Kwa hiyo uwezekano wa Pacome kurudi uwanjani as soon as possible upo, na taarifa kamili kuhusiana na kwamba Pacome atakaa benchi akiwa anauguza jeraha hilo litatolewa lini, klabu ya Yanga wenyewe wametoa taarifa kwamba majibu kamili yatatolewa baada ya wiki 6 kupita. Yaani baada ya mwezi mmoja na nusu watatoa taarifa kamili kwamba Pacome atarudi uwanjani lini. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo kuhusiana na hali ya Pacome baada ya Yanga kushinda, lakini ndo hivyo tena Pacome bwana, mambo yamekuwa kidogo mazito. Na kupitia klabu hiyo hiyo ya Yanga, baada ya kuposti video Ally Kamwe akiwa anaelezea swala hilo, hapa chini wameweka caption inayosomeka kwamba siku ya jana Pacome alipata jeraha kubwa ambalo lilihitaji matibabu ya haraka baada ya tathmini iliyofanywa na jopo la matabibu madaktari wa klabu pamoja wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya Aga Khan, ni kwamba ilikubaliwa afanyiwe upasuaji. Majira ya saa 8 usiku upasuaji huo ulifanyika kwa kikamilifu kabisa kwa mafanikio ya 100%, na kwa sasa hivi Pacome atakuwa yuko chini ya uangalizi kwa takriban kipindi cha wiki 6, ambapo baada ya hapo tathmini nyingine itafanyika ili kubaini muda gani atakaohitaji kabla ya kurejea uwanjani. Hiyo bwana ni taarifa rasmi kabisa imetolewa kutoka kwake Ally Kamwe akiwa kama msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeah, so mdau bwana, weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.